Katika maeneo ya mashinani ambako huko Tana River, mwanahabari Hamza Yusuf ameng'amua kwamba utoro katika shule za eneo hilo ni jambo la kawaida kwa wanafunzi. Hamza, uwanja ni wako sasa, utupe maelezo ni kwa nini wanafunzi waamua kutohudhuria vipindi vya masomo katika baadhi ya siku.
Naam, asante sana mwenzangu Nicholas Wambua, bila shaka na kupata kwa njia iliyo safi kabisa. Tunawajia moja kwa moja kutoka kaunti ya Tana River, na ni kweli ulivyosema ni kwamba watoto wengi wamejipata katika mtaa ya Garissa na pia katika kaunti ya Tana River, bila shaka kufuatia ukosefu wa ajira kwa wazazi. Na watoto hawa bila shaka wanapatikana wakiuza mswaki mara nyingi, kwa sababu wazazi wao ndio mara nyingi wanawatuma kwenda kufanya biashara hii, kwa sababu mzazi mwenyewe hana ile ajira katika mahali ambao anaishi. Kwa hivyo mara nyingi inalazimu watoto hawa watoke shule waende labda msituni kukata zile mswaki na kuenda katika barabara kuweza kuwauzia wale ambao bila shaka ni waabiri ama hata kupeleka maduka. Na kwa mswaki moja inagharimu shilingi 2 au 3. Kwa hivyo unaelewa ataenda siku mzima kuuza mswaki 2 3 2 3 ndio aweze kupata mapato na kuweza chakula katika meza yake. Tana River ni baadhi ya sehemu ambayo inajulikana kuwa maskini na wakazi wengi hapa hawana ile labda kujimudu katika maisha, lakini baada ya ugatuzi kufanyika, bila shaka wamepewa haki sawa na kaunti zingine, na bila shaka wanaweza labda kujiendeleza kimaisha. Vijana wengi wamekosa ajira kwa muda huo wote kwa sababu wengi wanasema kwamba ni hali yao ya maisha imewalazimu. Tatizo jingine ambao wakazi wa eneo hili wanalizungumzia kila siku ni ile ya wasichana wengi kujiingiza katika ndoa ya mapema ili labda waweze kupata riziki kutoka kwa wanaume ambao bila shaka wanawaoza. Ni jambo ambalo wakazi wa eneo hili wanalizungumzia kila siku na hakuna yoyote wa kuingilia kati. Labda kwa kukupatia taswira kamili tuweze kuzungumza na kiongozi wa vijana ambaye ni Sadam. Labda Sadam, karibu kwa KTN News.
Asante.
Tueleze tatizo linatoka wapi?
Okay, kwa majina kamili mimi naitwa Sadam Hassan Shora, mimi ndio youth chairman Madogo. Na kusema kweli kama vijana tunapatana na changamoto kubwa sana hapa kwetu, kwa sababu ukiangalia idadi ya vijana wale ambao tuko nao hapa Madogo ni wengi sana, na vijana hawa wanafika takriban zaidi ya 5,000 ndani ya Madogo peke yake, ambapo hawana kazi. Vijana hawa venye hawana kazi, wengine wanamaliza shule na idadi ile inaongezeka na bado hakuna ajira yoyote wanapata. So saa ingine inabidi inafika pahali ile situation inawaforce wanaingia katika mirengo tofauti tofauti. Kuna wale ambaye sasa hivi venye tunaongea wamekuwa ni wasagaji wa miraa wakubwa, na kuna wale ambaye venye tunavyoongea saa hii kazi yao imekuwa ni ya uporaji, wengine wanang'ang'ana kutafuta maisha. Na ukiangalia uchumi ambao wanaweza fanya hapa ni mbili peke yake. Ya kwanza ni pikipiki, ya pili ni matatu. Upande wa pikipiki, bodaboda, hiyo kazi ambayo wanafanya wengi sasa hivi wamelemaa, wamekuwa ni walemavu, wanalala pahali moja, hawawezi jisaidia na wanashindwa pia ni vipi watamudu familia yao wapate at least chakula ya mchana. Na ukirudi upande wa county, mambo na devolution hii ilivyokuja, tulijaribu kuandika several proposal, tulipeleka katika zile maofisi, lakini ukiangalia hiyo proposal ambayo tulipeleka ni kitu ambaye ingesaidia zaidi ya vijana 20 wapate kazi ama wapate chakula cha mchana, lakini imekuwa ni ngumu. Hatuwezi faidika upande wa county na upande wa national government. Hii mambo na pesa ya Uwezo Fund ni kusikia tunasikia, pesa ya Youth Fund ni kusikia tunasikia, Equalization Fund ambayo inatakana pia ni miongoni mwa zile pesa ambayo ilikuwa nini watu wapate Tana River, lakini sisi hatupati. Tunauliza ile 30% ambayo inasemekana ni ya youth disabled na women, kwani Tana River hawana haki ya kupata? Na swali lingine ambayo tunajiuliza iko katika mpaka katiba, tunajua chapter 4 Bills of Rights article 55 inazungumzia mambo na youth, wapatiwe haki yao vijana na waangaliwe katika sekta tofauti tofauti. Upande representation by right, vijana wangelikuwa wanatakana wajirepresent wenyewe, lakini hakuna. Na tukikuja upande wa Madogo pia tunaangalia hapa kuna polytechnic tulijengewa, na polytechnic hiyo ni room kidogo sana ambayo kuwa haikuwa inafanya kazi yoyote, iko pale, facilities hakuna na hakuna walimu ambao waliletwa pale tangu jengwe mpaka leo. Tuone at least hao walimu wanaweza saidia wale ambaye wamemaliza form 4 na kuna wale school dropout ambaye wanaweza pata technical skills inaweza wasaidia kimaisha, lakini mpaka saa hii Hiyo ardhi imegrabiwa kwa sababu hakuna kazi yoyote kaunti inasaidia pale ili vijana wapate technical skills, wapate kujisaidia. So ile lalamishi ambayo tuko naye sisi kama wenyeji, kama mnavyojua tunapakana na Northeastern na mambo na radicalization, extremism ni vitu ambaye pia tunaogopa kama community. Kama community tunaogopa. Kama hao vijana wataendelea kukaa hivi, hatutapata wafadhili, hatutapata sponsors wote ambao wanaweza saidia. Vijana hao watapotea na hii society itapotea. So tunaomba usaidizi, kama kuna usaidizi vijana hao wasaidiwe. Thank you.
Asante sana. Huyo ni mkaazi katika eneo hili. Labda tuseme tu na baadhi ya wasichana ambao wanatoka eneo hili. Dada, labda tueleze jina lako na kwa nini labda ndoa ya mapema inafanyika eneo hili.
Jina langu ni Husna Abdalla. Ndoa inafanyika kwa sababu ya vitu vingi, kama mtu kutoka from a family ambaye ni maskini anapata mtu ambaye anaposa, ana pesa, ana decide kuliko apate shida kama ni ako nyumbani, afadhali aende kule aishi maisha ingine. Kitu kingine ni watu wako na negative mindset about kusoma. Msichana akisoma anaambiwa mara anajisikia atakuwa na kichwa kigumu, wanaamua wana decide all that's the best ni aozeshwe, na kuozeshwa kule anapeleka maisha mengine ambayo huko tayari. Dunia sahii masomo ndio muhimu, ile watu wanaipa kipaumbele kwamba ukiolewa unatakana msichana uwe na familia. Kama msichana wa Tana River tunataka kusoma, hatuna hata zile facilities course zingine tunaingia tuna entail kwa university. Tukikuja Tana River there is no even facility ya kuingia ndani, like as, kama mimi na include radiography course, but nikifikiria mali nitakuja kuajiriwa kusaidia kaunti yangu, hakuna hiyo facilities za x-rays, MRI, CT scan, hamna kabisa. All they do leaders ni wanakuja tu, they need a voice, but hakuna change tunaona sisi kama wasichana.
Katika mazungumzo yetu uliniambia kwamba unasoma chuo kikuu. Idadi ya wale wasichana ambao wanasoma chuo kikuu ni wangapi hivi ambao mnatoka eneo hili?
Actually kwenye tunatoka hii eneo wanajulikana in terms, hata wafiki more than less than 10% wako hivyo. Ama mtu akienda university akimaliza ana decide like siwezi saidia community yangu, acha nijijenge mwenyewe mwanzo. Alafu kwa pande ya wasichana kusoma it's really hard cause fees pia, mtu akidecide kusoma fees inamzuia mali yako, una decide tu okay, nitasoma ndio, but nikimaliza nitaenda wapi? Hakuna mtu kunilipia, so let me just get the certificate, nirudi nikae chini nitafute maisha ingine.
Tuzungumze na mkazi wa mwisho. Asante sana dada kwa muda wako. Labda tueleze hali hii inachangiwa na nini? Ni umaskini ama ni labda kutaka tu kufanya hivyo?
Kwa majina naitwa Aziza Nasser. Hali hii sana sana wenye wamechangia wasichana kutosoma ni wazazi. Wazazi ndo wanafanya, wazazi ndo wanapush wasichana wao kuolewa. Kama mfano mzazi maybe aliolewa na miaka 16, pia anataka msichana wake aolewe na miaka 16. Then wazazi wengi hawaamini kama kuna masomo, wanaamini masomo ni wasichana wao kwenda huko majuu kuharibika, wa support educations. Kitu ingine pia ni labda mzazi ni maskini, anataka ile ukiolewa ile poso utalete ikwe utajiri wao, at least wajiduminishe wao wenyewe.
Asante sana. Ndiyo kauli ya wakazi wa Tana River, bila shaka wakitoa kauli nzito kuhusiana na yale ambayo bila shaka yamechangia wengi kukosa ajira. Wengine wakisema kwamba tatizo kubwa ni ile kwamba wengi hawawezi kujimudu kufanya kazi, ndiposa wanaendeleza kimaisha kwa labda kuoza mtoto ndo aweze kupata labda cha kukula. Wambua.
Asante sana Hamza Yusuf kutoka kaunti ya Tana River. Na mtazamaji, kwa taarifa yako tu ni kuwa taifa la Kenya katika eneo hili la Afrika Mashariki linaongoza kwa asilimia 39.1 katika swala hili la kutoajiriwa kwa watu ama sana sana wale ambao wanatoka chuoni. Tukiendelea kwingine ni kuwa sekta ya